Mwenzangu tutakuwa naye hapa kwa muda, anaitwa Pili.
Okay. Karibu sana Pili. Karibu mama.
Asante.
Jisikie uko nyumbani. Na huyo ndo mama yangu, anaitwa Mama Sami mwenyewe.
Nimemuona. Nataka kwenda chooni.
Ah. Chumba cha kwanza hapo elekea.
Sami, huyu mwanamke hakufai.
Naam mama.
Huwezi kumwoa mwanamke kama huyu, hana maadili yanayostahili. Huyu mwanamke hakufai mwanangu.
Sasa mama unavyosema hivyo hanifai kwa vipi yani?
Sami, mimi ni mtu mzima. Naona kwa muda mfupi nimekaa naye, nimeona tabia ambazo anazionyesha mbele yangu na kila maneno anayotoa kwenye kinywa chake nimeyaona pia. Sio mwanamke sahihi kwako.
Mama, ndio kwanza amekuja tu, hata bado hatujaanza kukaa naye. Unaanza tena kumtoa kasoro mamangu. Ah, mambo gani sasa?
Sami, naona unielewi. Sami, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Shauri yako.
Choo chenu kina harufu kali, si kimejaa.
Wewe. Hivi wewe binti kweli umefundwa wewe? Mtoto mwenye faida ni yule aliyefundwa na kufundika kutumia vyema kauli. Wewe unavyoonyesha hujafundwa wewe. Hivi unawezaje kutoka huko umeshika pua hivi? Na maana si tunanuka? Eh? Sami, nimekwambia lakini naomba usiniletee balaa hapa, sawa? Oho.
Karibu sana bibi.
Asante. Mganga, mimi nimekuja. Yaani mpaka dakika hii hapa sielewi chochote yani.
Unataka kujua?
Eh.
Una kikwazo.
Kikwazo gani tena?
Mama mkwe wako hataki uwe na mwanawe.
Yaani huyu mama mganga, nataka umtengeneze atengenezeke. Yale mapozi yake yale yote yateketee.
Limeisha hilo. Hilo limeisha. Kwa kuwa limefika hapa kwa kingungu wa kingungu lile, hilo limeisha.
Aya, tashukuru.
Mama! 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 Mama, uko wapi? Mama! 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 Mama!
Mwanangu mzima ushakazana mama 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 kitu gani?
Mama!
Kashaondoka. Kwa taarifa yako mamako mimi ananichukia. Hataki hata nikanyage nyumbani kwenu.
Pili, mama yangu akija kupata na tatizo lolote, nitakuchukia maisha yako.
Hey. Halo, nataka uje unichukie tena vizuri.
Mama! Mama!
Mwana Isaya mkubwa na una bahati shenzi.
Pale kwenu sio sehemu salama, usirudi tena mpaka nitakapokuamuru. Ile nyumba haitakalika na mtu yoyote yule. Alianza kuondoka baba yako, akafata mama yako. Pia hawakuondoka kwa amri yao, bali wameondoka kwa sababu ya Pili anataka mali zote zinazozunguka katika familia yenu ziwe chini yake. Na Pili amekufanyia ushirikina uliokithiri na tayari kishafanikiwa. Na siku nitakayokuruhusu rudi kwenu, pambana, hakikisha mpaka unamuona mama yako. Mkionana macho kwa macho, utakuwa umemtoa kizani kabisa mama yako.
Nitamwona wapi mama yangu sasa?
Utajua tu kwa sababu mama yako hayupo mbali na maeneo hayo. Amesahaulisha kwa sasa. Hana kumbukumbu yoyote, hajui kwake ni wapi.
Na vipi kuhusu Pili?
Pili hawezi kukaa. Nguvu ya ushirikina wake anazipata akiishi na mwanaume. Kwa sasa lazima atahama na kutafuta mwanaume mwingine. Na nitakapokuruhusu kurudi nyumbani, nitakuelekeza mzee gani umuone ambaye atakusaidia ili umuone mama yako.
Pili, kwa nini pale ninapotaka kuonana na wewe unaonekana hauna muda?
Sina nishakuja sasa hivi, niambie shida zako.
Shida yangu inahitaji muda na utulivu.
Sasa wewe kama unataka utulivu, si bora ufe tu kapumzike kaburini utulie vizuri.
Hizo dharau sasa. Ina maana mimi nikipumzika kaburini ndo tayari nitakuwa niko sahihi?
Eh, huenda.
Naona ulikuwa unatema madini. Ndugu yangu, angalia pa kutongoza. Sehemu yote unatongoza. Alaiki yote mchana yote hii. Nisamee za saizi.
Tutazaa jioni.
Alafu Pili, basi kuwa na adabu kwa kubwa zako. Majibu gani unanijibu mimi?
Na wewe ni mkubwa kwangu. Eh? Yaani mimi ndo mkubwa kwako kwa sababu nambeba baba yako.
Unasema?
Kama ulivyosikia, napaswa niite mama.
Yaani mama nikuite wewe?
Eh, mama yako.
Pili, unataka kuniambia unatoka na baba yake Chunga?
Nitoke na yeye vipi? Alafu na wewe ndio chonitie. Kila siku nakwambia Mapunda sitaki kupotezewa muda, sawa?
Ah, Pili umezidi mama.
Najua mwenyewe.
Hata kama unajichangamsha sio hivyo. Ndio maana unenepi.
Mzee, jana nimekutana na Pili. Alichonieleza na nilichokisikia kwenye masikio yangu, kiukweli siamini.
Unatakiwa uamini mzee.
Unataka kuniambia unakifahamu hiki?
Utakuwa ushaingia mkenge wa Pili. Na amekuchana ukweli ambao mimi pekee ndo naujua.
Mbona unanivuruga?
Pili ndo kakuvuruga. Nilikutana naye jana akanambia yeye pia ni mama yako.
Unataka kuniambia kuna ukweli ndani yake au kaamua tu kunichanganya?
Huo ndo ukweli. Mzee pia anapumzika na usichokijua ameshampangia. Chunga. Mbona upigwa na butwaa rafiki yangu?
Niache kwanza nipumzike. Huenda jioni au kesho nikaenda kuongea na mzee. Samahani mzee kama nitakuwa nimekukosea. Kuna vitu nilikuwa nataka tuvizungumze kidogo. Ila kama nitakuwa nimekukosea zaidi naomba unisamehe.
Nakusikiliza.
Nilikuwa nakuuliza kitu kimoja mzee. Uliwaza nini kuwa na mahusiano na binti mdogo kama Pili?
Naona umeanza kukosa adabu sasa eh? Kwanza huo ujasiri umeupata wapi wa kujadili mahusiano yangu mimi baba yako mzazi?
Unajua mzee, kitu kimoja ambacho wewe ukifahamu, hujui tu yani namna gani wanavyokuchukulia huko mtaani. Lakini mi pia nina haki ya kuingilia mahusiano yako, kwa sababu aibu ambayo unapata mtaani mzee ni aibu pia napata mimi, kwa sababu mimi ni mwanao. Sasa inapotokea swala la aibu, sio peke yako, wote tunapata aibu. Sasa ndio maana nikasema mzee, yani hili jambo halijakaa vizuri.
Naona sasa, kwanza hebu acha kuongea huo upuuzi wako. Na kuomba tafadhali, acha kuongea huo upuuzi wako. Mwanamke yeyote ambaye mimi niko naye katika mahusiano, wewe hupaswi kuhoji chochote. Si umeelewa vizuri?
Sawa mzee, mimi nimekuelewa, lakini mzee, kifo cha mama isiwe sababu ya wewe kushusha heshima, kwa sababu kinachoendelea hiki mzee, heshima yako inashuka, na mimi pia mtaani nanyoshewa vidole kwamba muoneni yule mtoto wa mzee ambaye anapenda ndogo ndogo.
Sawa.
Sasa hii kauli mimi kiukweli binafsi inaniuma, yaani hujui tu yani namna mimi ninavyojisikia moyoni.
Unanifundisha tabia?
Na kuuliza, unanifundisha tabia?
Hapana mzee, mimi si kwamba nakufundisha tabia, lakini si vibaya kama na mimi nikikushauri.
Tafadhali nakuomba uyaheshimu maamuzi yangu. Ukiyapinga nitaita huo ni utovu wa nidhamu. Nadhani umenielewa vizuri hapo. Hiyo lugha siipendi, naomba uwe kimya tena, funga ulimi wako.
Unajua ndugu yangu Abedi, kuna vitu hapa duniani waga vinaponza sana.
Vitu gani hivyo kwa mfano?
Ni vitu vidogo sana. Na ni vitu vya kipumbavu mno, lakini madhara yake huwa ni makubwa sana. Hivi labda nikuulize swali. Unamchukuliaje mtu mwenye sifa mingi?
Inategemea, maana hizo sifa huenda zikawa labda ni sehemu ya ajira kwake.
Sasa tukuzungumzie wewe hapo.
Mimi huyo.
Wewe unatamba una demu, demu mwenyewe Pili.
Kwani Pili hafai?
Pili sio demu ndugu yangu. Pili hachagui mpaka wazee.
Pili hawezi tembea na vibabu wewe.
Kama kweli mapenzi ni upofu. Yaani ndugu yangu huoni wala usikii chochote.
Siwezi amini maneno ya watu. Nataka nisadiki kwa kujionea kwa macho yangu mwenyewe.
Kwa sasa huwezi kusadiki mpaka ujionee kwa macho yako mwenyewe.
Wewe hujui ushahidi wa kuona ni bora kuliko kusikia?
Haya bwana. Usimalize maneno mengine, hifadhi katika kifua chako.
Hilo nalifananisha na dua la kuku bwana.
Alimpati moyo.
Kabisa. Akiwezi tokea kitu kama hicho.
Leo nabisha. Lakini ikikufika utakuja kuniambia. Mimi labda nikwambie tu kitu kimoja. Siku ambayo itakutokea hivyo, wewe mwenyewe ndio utanifuata.
Wivu tu. Wivu umewajaa.
Nakutana na ugumu mkubwa sana. Kifupi, jitihada zangu zimegonga ukuta. Unajua nilienda kumweleza mzee, lakini hicho kutana nacho yaani amekuwa mkali sana mzee wangu.
Nilikutahadharisha mapema. Na nilijua tu lazima mtapishana kauli na babako.
Na hicho ndio kilichotokea. Yaani mpaka nikajuta. Kwani nimechukua maamuzi ya kuwahi, naona mapema. Lakini kinachoniumiza zaidi ni huyu Pili. Pili amekuwa akiniletea visa sana. Yaani unajua ameniataki mpaka nawaza. Kwa nini imekuwa hivi?
Hapo kusubiri itabidi umuepuke tu. Yaani wewe muepuke Pili ili uepushe shari na babako. Basi. Hamna kingine.
Ndugu yangu, sio mimi. Ni yeye Pili. Amekuwa na visa sana, yani sana. Yaani mpaka ninawaza mengi sana kwamba kipo anachokitafuta zaidi ya ananivuruga sana.
Sasa kikubwa hapo jua nini? Matokeo makini na Pili. La sivyo atakugombanisha na baba yako.
Ya, hicho ndo ninachokiona. Na nakiona, lakini kuhusu hili sitatakiwa kujitenga nao. Kwa sababu aibu ya mzazi wangu ndo aibu yangu mimi. Atakavyozungumziwa vibaya mitaani, hata mimi nitazungumziwa vibaya vivyo, kwa sababu baba yake chunga. Sio, umeelewa eh? Kwa hiyo lile ndo nalo lihofia. Lakini pia kwa nini niweke pembeni wakati natakiwa nimsafishe babangu?
Sasa wewe hujajua Pili kampa nini babako. Na unavyoendelea kuingilia kwenye mahusiano yao ndivyo unavyozidi kuharibu.
Lisemwalo lipo kama alipo linakuja. Hivi hizi habari za wewe kutembea na babake Chunga zina ukweli wote?
Abedi, unanichokonoa? Kuna kitu unanitafuta eh?
Maana hizi habari zinavuma mpaka kwenye ngoma za masikio yangu.
Sasa endelea kusikia hivyo hivyo uvumi katika ngome za masikio yako. Siku hizo ngome zitakapokuja kupasuka, ukaja ukaujua ukweli, utajuta kwa nini ulikuwa unazisikiliza.
Sasa nielewe vipi? Ni kweli au si kweli?
Elewa vyovyote ambavyo unahisi ni sawa kwako, mimi sijali wala nini.
Majibu gani sasa hayo ya kumjibu mpenzi wako lakini?
Si nimejibu kutoka swali ambalo umeniuliza. Alafu na siku nyingine kama unapuuzi kama huu unataka kuniitia, bora ukae kimya tu kabisa kuliko kuniita. Umesikia? Tusipotezeane muda.
Pili.
Hivi unajua umri wako ni mdogo sana, unahitaji vitu vingi vya kufanya.
Kwa hiyo kama umri wangu ni mdogo,
Hata kama ni mwanaume, tafuta saizi yako, acha kutembea na mibaba, itakupa maradhi.
usiokijua tu kwanza. Mibaba kwangu ndo kila kitu, kwa sababu shughuli zao nyepesi. Mimi vitu vidogo vidogo vinavyonuka maziwa vya kazi gani? Alafu wewe na ule chunga mnafaa kuwa wapenzi. Sana mimi sawa na kakako yule.
Ni kweli ana umri sawa na kakaangu, lakini hata tukitembea tunaendana.
Kwa hiyo kama mkitembea mnaendana. Alafu nisikilize Fao. Siku nyingine ukiona hii namba, ukaja ukaisimamisha kwa mambo yako ya kipumbavu, tutaharibiana Haikuhusu.
Ndio ache kutembea na mibaba.
Kiukweli binafsi hii hali yani inanipa wakati mgumu sana.
Ndio.
Yani kila ninalolifanya kwangu naliona liko la ovyo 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 ovyo.
Pole. Na nimesikia mkasa kuhusu baba.
Yani wewe acha tu, ndo ananichanganya sana. Na hivi sasa hivi nakwambia hamsikilizi mtu yoyote zaidi ya kumfikiria wewe Pili.
Na vipi ulijaribu kuzungumza naye labda baba?
Nimezungumza naye lakini babangu kashikika. Yaani unajua ile kukamata. Yaani Pili kakamata engo zote. Babangu asikii wala ambiwi na mtu yoyote. Yaani kiukweli inanivuruga, ila sasa nawaza nifanye nini?
Ah, wapenda nao wao. Watu na mabaya mjini, mahaba ni mahaba ni uwe.
Kasha.
Mwanangu mie huyo. Naona upo na mkwe wangu.
Wewe nisikilize. Kama unapita basi pita na zako. Za hapa naomba ziache hapa hapa.
Mwanangu naye upoe. Naona upo na toto. Unajua kuchagua. Toto toto mashallah.
Laiti kama ungekuwa unajua ninavyokuchukia. Yaani ninakuchukia wewe kahaba wewe. Yaani mpaka basi.
Chunga mimi nani?
Wewe kahaba.
Mimi kahaba.
Yaani tena kwa shada iliyoshiba. Kahaba.
Eh.
Kahaba.
Mimi kahaba.
Naam. Tena mstaafu.
Takuonyeshea.
Muonyeshe nani? Yaani namchukia udada, yaani nimemchoka.
Basi nawe yaishe.
Yaani kisha nitibua hapa. Ah.
Yaani yule si upoje. Basi yaishe.
Baby, unajua mkutano mwanao kanitukana. Yaani kanitukana bila kosa lolote.
Sasa nisikize nikupe kitu kimoja. Usipende kwa kila wakati unalia, utaniliza na mimi malkia wangu. Hebu nieleze vizuri ilikuwa kuwaje mpaka ikafikia hatua hiyo.
Mimi nilikuwa napita, nikamkuta Chunga kuna mwanamke wake. Nafika pale namsalimia, yeye akaanza kuniambia mimi kahaba. Yaani kanitukana matusi mengi mengi mpaka basi.
Unajua watoto sasa hivi hawana adabu. Lakini tafadhali nakuomba nisamehe mimi kwa niaba yake. Tafadhali nakuomba. Nadhani umenielewa.
Nishakusamehe. Ila mkanye mwanao. Mwambie asinizoee kupitiliza.
Sawa, nimekusikia.
Kwani kama mama yake.
Unajua kama sikali kikichwa.
Kazi.
Sasa tunafanyaje? Maana yake wakati ndio huu tena. We mbuzi we. Mambo ya kuniletea dharau sipendi. We sio mtu wa kufikia hatua kumdharau mama yako. Hicho kitu mimi sikitaki hata kukiona hapa. Naomba tuheshimiane.
Mzee, mbona mimi namheshimu tu huyo. Sema tu kuna mambo mengine basi tu anataka kuyakuza. Lakini sisi tunajuana maneno ya kitaa tunavyopeana. Mimi maneno ya mtaani tu ndio yamemfanya aje akushtakie kwako. Wakati sisi tulikuwa tunazungumza, mimi najua tu lengo yake anataka kutugombanisha mimi na wewe. Na anafahamu fika kabisa kwamba mimi na wewe mtu na mwanae. Sasa anataka kutengeneza nini hapa? Ndio maana nilikwambia toka mwanzo. Mzee huyu mtu hakufai. Mtu huyu hakufai. Sasa angalia tumefikia hali hii.
Ninachokwambia, unapomkosea adabu huyu ndio umenikosea adabu mimi. Unapomvunjia heshima huyu ndio umenivunjia heshima mimi. Hauna madhara kwa sababu sijamuoa. Yule mbuzi mwenzio kule, mbona mimi simlete madharau kama hayo? Sipendi matatizo. Mama yako huyu.
Mimi mzee, mimi kiukweli mimi sijamkosea. Na narudia tena mimi sijamkosea, ila tu sema tu yeye mwenyewe tu kataka kuanza kuleta kwake. Lakini mzee, kwa nini tumefikia huku? Haya yote kwa sababu ya kwako wewe mwenyewe.
Sasa nachokueleza, nijue nisiwe kama unavyotaka wewe kunitoa akili, sawa. Mimi nakubaliana naye, lakini nataka umtake radhi mama yako.
Radhi.
Nataka umuombe radhi kwa yote uliyomkosea. Kwanza huwezi kumwita kahaba. Kipenzi roho nafsi ya baba yako ukaite we kahaba, huna mamlaka hayo. Mtake radhi huyo.
Sawa sawa baba, mimi sijakataa kumwomba radhi.
Haya, muombe radhi pesa.
Mimi tu Pili, mimi ninachoomba tu wewe unisamehe.
Nini we? Unamkata jina huyu? Mimi mwenye mali yangu ninayemiliki huyu hapa na sijamkata jina hata siku moja, zaidi kumuita baby mchumba. Sijamkata jina. Wewe ukamwita Pili huyu?
Sasa baba, mimi nafanya hivi kwa sababu sisi mtaani tumeshazoea kumuita Pili, kwa sababu wewe mwenyewe ndio maana nikasema hivi, huyo hapo kuna tatizo, wewe huyu kijana tu, sisi tumeshazoea hivi. Leo kweli mimi namuita nani sasa? Namuita nani huyu?
Mama yako huyu.
Sasa
Mtake radhi. Mtake radhi, sitaki matatizo.
baba
Ukitaka tuelewane, mtake radhi upesi. Kwa yote uliyomkosea.
sasa mimi huyu namuhitaji mama, lakini baba vitu vingine bwana.
Piga magoti muombe radhi mama yako.
Yaani nipiga magoti afu nimuombe radhi?
Amri sio ombi.
Baba, hebu ngoja nisikilize. Hebu angalia lika la mimi na huyu. Huyu si kama mdogo wangu, mimi nimemzidi umri. Leo nampigia magoti huyu baba.
Kwa kuwa yuko na baba yako ni mama yako, mpigie magoti.
Baba, vitu vingine bwana unataka kuvikuza tu yani.
Bwana, kwanza unanielewa unielewi? Wewe bwana usitafute matatizo bwana. Huku naenda. Tafadhali tuheshimiane katika hilo. Bwana wewe sio wakanijia Paulo akikera akiumana kanikusanyikia kichwani, mkutano wake utakuwa sio mdogo. Nitakuja kukuvua ngozi bure.
Kumbe una adabu. Mimi ndo mama yako.
Mzee, mimi nakwambia ukweli, mimi sifichi. Huyu Pili hakufai.
Shika adabu yako. Huyu mimi ananifaa mimi yuko wapi? Mimi ndo naona Pili ananifaa kwa hali yoyote iwayo. Wewe huwezi ukanipangia hata siku moja hicho kitu hakipo.
Mzee, sio kwamba nakupangia. Hivi angalia wewe jinsi ulivyo na angalia vinywele vinywele hivi. Unamwona Pili kabisa. Hebu angalia nywele zake. Unaona kabisa huyu mtu muhuni. Anakufaa vipi mzee?
Chunga, sikufuata nywele, nimemfuata Pili. Sio unaelewa vizuri? Gharama zote zile nywele, nguo, nini, rangi ya kwangu mimi.
Sawa mzee, sawa. Mimi nisamee sana. Lakini nasema hivi, leo hii mimi hapa, iwe jua, iwe mvua, Pili leo hakai.
Wewe chunga, si mtoto kwa babako wewe. Una amri gani ya kumjibu babako hivyo?
Wewe.
Wewe umefikia tu unampiga mama yako. Wewe sikutaki kuanzia leo hapa uondoke hapa, usikajage hapa.
Yaani baba, hapa mimi nitafika muda wowote, saa yoyote hapa mimi kwangu. Ila nahakikisha huyu hapa huyu muhuni huyu anatoka humu ndani ya nyumba. Siwezi kukubali.
Utaondoka wewe utamwacha. Kwanza sasa sina radhi na wewe kwa hatua uliofikia. Mdudu wewe, nenda.
Sawa, sawa. Mimi najua mzee namna gani kinaendelea. Umekamatwa mzee, lakini hujui kilichokukamatisha. Nasema hivi mzee, huyu hapa bado hili halijaishia hapa. Simwachi salama huyu. Utatoka ndani ya hii nyumba. Nisiwe mimi Chunga. Utatoka, nasema utatoka.
Kama uliweka kipande cha tofali humu atatoka. Kama niliweka mimi, wewe hujazaliwa. Nalala nje hapa watu wanavipa viwanja, mimi niko hapa. Wewe ndio utaondoka, utamuacha.
Mzee, unajua wewe unaongea, wewe uelewi. Uelewi huyu ni nani?
Wewe utakunificha nini mimi? Una lugha gani ya kunifundisha mimi? Una elimu gani ya kuweza kunifundisha mimi? Wewe nasema hivyo, ondoka. Sitaki matatizo. Nenda. Wewe nakwambia hivi, au usikanyage hapa, labda piga jua litoke magharibi. Twende.
Chunga. Yule kijana alikuwa amepotea.
Amerudi.
Karudi nini?
Ana wiki sasa.
Wiki?
Ndio.
Sasa amefikia wapi?
Kwa alipofikia hapana sifahamu.
Huyu kijana si ndo amepotea kama alivyopotea wazazi wake?
Upoteaji wao tofauti. Yaani huyu alipotea kinamna yake na wale walipotea kinamna yao.
Bwana wewe.
Ndio.
Sikia. Hii safari ya huku hebu kwa leo ishindikane. Huku mimi nadhani nitaenda kesho kesho kutwa. Mimi nirudi nikafanye mambo mengine kwanza nyumbani. Kuna mambo naenda kuseti seti kidogo.
Chunga, mbona ghafla hivyo rafiki yangu?
Baadaye bwana. Ila Monko.
Kiukweli sina ninachokijua kuhusu swala la wazazi wangu kaka.
Sasa umefikia wapi?
Nilifika hapa kwa maelekezo ya mzee Talanta. Na kwa nilipofikia nimefikia kwa mzee mmoja hivi anaitwa Mzee Bojonga. Lakini mzee Bojonga jinsi alivyoniambia utaratibu wa kuupata wazazi wangu mpaka nimpate mzee Shomari. Hapo ndo nashindwa jinsi ya kufanya kaka.
Mimi nadhani hawa watu wote ni salama kwako. Na kuhusu mzee Shomari ni mtu sahihi ambaye atakupa majibu ya wazazi wako wapi walipo. Kwa hiyo ni kitendo cha kumsubiri tu alafu tuone nini kita.
Kiukweli mimi nashukuru sana kaka. Nashukuru sana kwa kunipa ushirikiano. Yaani natamani sana kujua wazazi wangu walipo. Yaani laiti kama ningejua walipo, natamani kama ningewafuata.
Narudia tena, mzee Shomari ndio mwenye majibu sahihi ya kukupa kwamba wako wapi, wako wapi. Na kwa kuwa umerudi, mimi nadhani utasubira.
Hapa nitakuwepo kwa muda wa wiki 2 kaka. Ila nikishamaliza haya mambo nadhani nitarudi nilipotoka.
Hivi naomba nikuulize swali, samahani kama nitakuwa nakukosea.
Haina shida kaka.
Hapo ulipopotea hapa, ulipotelea wapi?
Kiukweli yani kaka mimi sielewi chochote. Yaani mpaka dakika hii ninavyokuambia mimi nimejikuta tu nimepotea huko sielewi. Bahati nzuri nikakutana na mzee Talanta ndo amenipa maelekezo yote mpaka kufika mpaka nimtafute mzee Shomari, nizungumze naye anifahamishe kuhusu swala la wazazi wangu. Sielewi, yani nimejikuta tu ninavyokuambia kaka. Nipo tu sielewi chochote kaka.
Mzee, pole sana.
Asante sana kaka.
Mimi nikuombe kitu mdogo wangu.
No.
Kifupi uwe na subira. Kila kitu kitakaa kwenye mstari. Hakuna jambo linaloshindikana kwenye hii dunia.
Basi sawa, lakini kiukweli natamani sana kujua wazazi wangu walipo kaka.
Kama nilivyosema mzee Shomari ndo ana kila kitu. Kwa hiyo kuwa mpole.
Basi sawa, nikushukuru sana kaka.
Basi tutawasiliana.
Asante.
Haina taabu.
Asante kaka.
Haya.
Sami, mambo?
Safi, vipi yani?
Poa, ulikuwa wapi? Mbona umeadimika?
Nilikuwa sipo, nilitoka kidogo.
Karibu, sio wengine ni kama walinzi wa mji tu, hatuna pa kwenda.
Kama kawaida yenu. Vipi lakini mzee Shomari nimemkuta?
Mzee Shomari hayupo sasa, ana mwezi.
Ana mwezi?
Ndiyo. Kwa kuna tatizo?
Lipo tatizo. Maana tangu nimerudi sijakuta wazazi wangu. Na nimekutana na kaka Chunga, ameniambia nikutane na mzee Shomari. Atanipa taarifa sahihi za wazazi wangu.
Ni kweli wazazi wako hawapo sasa. Ila taarifa sahihi itabidi umsubiri mpaka baba atakaporudi.
Sina muda wa kusubiri kwa sasa, maana ni muhimu kujua wazazi wangu walipo.
Sawa. Hivi ushakutana na Pili?
Sijakutana naye na wala sitarajii kukutana naye.
Kwa sasa hivi nasikia anatembea na baba yake Chunga.
Fau, kwa sasa mimi hayo hayana maana kwangu. Ninachoangalia tu kuhusu swala la wazazi wangu. Maana mpaka sasa hivi nipo katika njia panda, sielewi wazee wangu wako wapi.
Haya.
Basi sawa, mimi nikuache.
Haya, karibu.
Haya sawa.
Ha, shogangu ndo ushahamia.
Kama kawaida yangu unavyojua. Afu yule mzee nimemkamata. Yaani nimemkamata hadi akilala usiku anaweseka. Pili pili.
We, mbona makubwa hayo?
Si unajua yule mzee ndugu zake wote anaona hawana akili, ila mimi peke yangu ndo nina akili. Si madawa namchanganya, maana kila mteja madawa kwenye chai, kwenye chakula, mpaka kwenye maji ya kunywa.
Ah, mwenzangu, unayaweza, mimi mambo hayo sina.
Na unawezea wapi ndugu yangu? Maana inabidi uwe na moyo wa chuma. Wewe mwenye moyo mlaini laini kama godoro la sufi, utawezea wapi?
Hivi kwanza una habari kama Sami karudi?
We, karudi lini?
Sijui karudi lini ila yupo.
Yule mshenzi nilimpenda yule. Unajua nilimpenda. Sikampata mganga gani aliyemchoropo.
Mwenzangu, ukijua hili, mwenzako anajua hili. Duniani hapa.
Lolote na liwe bwana. Ama atakayeishi milele hapa duniani.
Ah bwana, ngoja mimi nikuache.
Maza mjengo niko ndani.
Haya.
Mbona hukuniambia kama Pili ana mahusiano na mzee wako?
Ndio maana hapa nimesema kuna vitu vingi unaweza ukavieleza, lakini kuna vingine yani vya aibu. Swala la mzee kuna sababu ya kulielezea kwa sababu linatia aibu kweli kabisa.
Upo sahihi sana kaka. Yaani kwa umri aliokuwa nao mzee wako si mambo ya kuyafanya yale kabisa.
Unajua kuna baadhi ya vitu naona haviko sawa. Hemu fikiria, wewe ulikuwa na mahusiano na Pili, lakini yule mtoto wa mzee nani, mzee Manamba yule nani wanamuita Madanganyo, lakini pia naye alikuwa na mahusiano na Pili. Na kwa kuwa vijana tu mliamua kukaa mkayamaliza mambo yenu. Sasa hili la mzee kuwa na mahusiano na Pili kiukweli ni la kipekee sana. Yaani limekaa vibaya,
Na mimi nimeshangaa kabisa. Yaani mzee kama yule, kama mzee wako anawezaje kufanya vitu kama hivi? Na ukiangalia umri wake ni umeshaenda. Sio kufanya vitu kama hivi kabisa. Lakini ajali wala hawazi kabisa.
linanipa tabu sana.
Kiukweli amevuka mipaka. Na mimi hapa sikutoweka kwa kupenda. Chanzo kilikuwa ni yeye Pili.
Nieleze ilikuwaje?
Mungu ni mwema. Hatimaye nimekutana tena na mwanangu. Ukweli nilikuwa sijui chochote kinachoendelea kuhusu familia yangu.
Kila jambo hutokea kwa sababu. Na kumbuka maneno yako mama kuhusu yule binti Pili. Yeye ndo alitusambaratisha familia yetu yote. Kiukweli naumia sana mama.
Ni sawa mwanangu. Unajua sio kila mwanamke ni wa kuanzisha naye mahusiano. Na si kila mwanamke ni wa kuoa.
Kabisa.
Tatizo la ninyi vijana, hampendi kushauriwa kwenye mahusiano.
Ni kuahidi tu mama yangu kwamba mwanamke yoyote nitakaoanzisha mahusiano naye nitajaribu kukwambia na utanipa baraka zako mama yangu.
Ya, hilo sasa ndo neno la utu uzima. Ukifanya hivyo mimi naamini utakuwa mtu mwema sana kwenye familia yako. Maana baraka zako wewe ziko kwa wazazi. Kwa hiyo kila jambo ambalo unalifanya jitahidi sana umshirikishe mzazi, kwa sababu yeye ndo mwenye dua njema. Mzazi sipokuombea dua njema hautafanikiwa. Kwa hiyo nikupongeze, lakini pia naona toka umerudi Sami ana furaha, ananawili. Anawili. Mimi leo mmenipa jambo jema sana kiukweli. Sana. Na kuna kitu umenipa. Sema pole sana kwa mikasa uliyopitia. Nadhani ni mitihani tu ya Mungu.
Asante. Asante sana.
Vipi uliweza kufanikisha kumtoa Pili mikononi mwa babako?
Ndugu yangu, babangu sasa hivi kwenye sayari nyingine anapepea tu. Yaani sijui yani, lakini sijakata tamaa kumuondoa baba kwenye mikono ya mtu dhalimu. Mimi naamini tu bado nitafanikiwa, japo kazi ipo hapa. Kusikia haya maneno ya hekima nimewaza kitu.
Nimpeleke mama pale kwa mzee, angalau akayasikie maneno mawili matatu, huenda baba yangu akafumbuka kidogo.
Hilo ni jambo jema sana.
Naam.
Lakini mimi nakuombea, tuko pamoja juu ya hili.
Ndio.
Kila kitu kitakwenda sawa.
Nashukuru mama.
Kila kitu kitakwisha.
Naam.
Na hakuna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Sasa huu ndo mwisho wa baba yako, atakuwa salama.
Inshallah, nashukuru.
Tuko pamoja.
Nashukuru sana.
Okay. Umechezewa. Yote unayoyafanya si kwa akili zako.
Mimi nina akili timamu. Wala sijarogwa. Na kwa kila alichokifanya yule nakijua.
Oh. Huyu binti umemuoa?
Sijawa, mimi nakaa naye tu.
Sasa huoni kama ni tatizo mzee mzima kufanya uzinzi?
Unanitusi. Unanitusi. Tutazinguana ujue.
Kwa taarifa yako, huyu binti ni nyoka tena zaidi ya nyoka. Amesha kugonga, amekuachia sumu kali kwenye mwili wako, na ndiyo inayokutesa wewe kwa sasa.
Potelea mbali. Hata kama nilishagongwa na huyo nyoka mwenye sumu kali, hakuna hata mtoto wangu mmoja naye nihudumia. Lakini mtoto wa watu Pili nikipiga chafya tu tayari kishakuja na nichukua na kunipeleka hospitali. Nini wewe?
Sasa kwa taarifa yako, wanao wote walifungwa na sasa hivi wameshafunguliwa na wanajua kila kitu kinachoendelea.
Una lolote wivu tunakusumbua wewe.
Oh.
Mimi ndo nakwambia.
Sawa.
Habari za kazi.
Safi.
Ulipofanya panatosha. Pache hivyo kama palivyo. Usizidishe na wala usipunguze. Haya, hebu kwanza nipe kaifa tafadhali, na kuomba nitakachokuuliza nijibu kama nitakavyokuuliza. Una maana gani hati yangu ya nyumba kwenda kuingizia maneno ya uongo eti ya kwamba mimi nikifa wanangu wasirithi kitu chochote kisa wamenitenga? Wewe kauli umepata wapi?
Hi, wewe.
Mimi
Tuliongea mwenyewe. Kinachokufanya unaone sasa kitu gani?
nasema hivi, hivyo vitu kwanza sasa hivi sivitambui wala sivielewi, na kuomba na huu mji vile vile haukufai. Fanya safari uondoke.
Mimi naondokaje hapa kwa mfano? Kwa sababu kuna malengo ambayo na mimi na yeye hatujatimiza katika maisha yetu. Natokaje mimi hapa?
Hayo malengo kwangu mimi hayapo, na kuomba uniache mimi kama mimi tu kwa mfumo ambao uliokwenda nao hapa bwana, mji haukufai tena. Nakuomba fanya safari, nenda bwana, muda umeenda bwana, mimi na mambo yangu ndani huko. Nataka niende mahindi yangu nipeleke ndani, biashara imemalizika, sitaki matatizo. Unanielewa ninachokizungumza? Fanya safari, nenda kabla jua lijachwa, wahi kwenu.
Sami.
Umefuata nini hapo?
Nimesikia umerudi, nimekuja kukusalimia.
Sina shida ya salamu yako.
Kwa nini mpenzi wangu eh? Kwani nimekukosea nini lakini mpenzi? Eti bebe yule.
Nadhani nimeshakwambia. Naomba uondoke.
Sikia. Kama unataka kuonana na mimi, kusalimiana na mimi, naomba niongee na mama.
Haina haja kuongea na mama yangu. Amepumzika kwa sasa.
Ah. Ndio mlivyoambizana, si ndio?
Pili, nimeshakwambia naomba uondoke. Sasa sijajua unahitaji nini tena hapa.
Kama hujanileta, huwezi kurudisha nilipotoka, sawa? Nimekuja mwenyewe na nitaondoka ninavyojisikia mimi.
Hivi una matatizo gani wewe mwanamke wewe? Mimi najuaga watu wafupi wanakuaga na akili sana. Lakini sio kwa wewe.
Nimeshakwambia siondoki.
Pili, naongea Kiswahili fasaha. Nimekwambia naomba uondoke, sikuhitaji hapa ukae ndani.
Nimekwambia hivi, kama hujanileta wewe, siwezi kuondoka na hapa siondoki.
Kwa hiyo umeamua kukaa hapo kabisa. Yaani utoki, umeng'ang'ana kabisa, utoki utoki. Si ndio? Hivi una matatizo gani wewe Fau wewe?
Wewe mbona sikuelewi? Mara fau mara pili, nikuelewe nini?
Ninachotaka naomba uondoke. Sihitaji makelele hapa nyumbani kwetu. Sawa?
Sitoki.
Kwa hiyo unaendelea kukaa hapa, si ndio? Sasa mimi sielewi kinachokufanya mpaka uendelee kukaa hapa. Nilishakwambia kabisa, mama yangu hana shida na wewe na hana muda kabisa na wewe. Naomba uondoke.
Unapokuwa vitu vya asili siku zote lazima ubongo utakuwa unafanya kazi vizuri.
Kama unavyoona hivi ni mbegu tutaenda kupanda kule bondeni. Lakini juu ya haya yote nisikilize, kuna kitu kimoja nataka nikueleze. Tafadhali kwanza. Nakuomba mwanangu, tafadhali.
Sawa baba.
Kwa yote ambayo niliyokuwa ninapingana na wewe, nimeona ukweli wake.
Baba, mimi niseme kitu, wala hutakiwi kuniomba radhi na hukunifundisha hivyo babangu. Mimi nilikuwa katika wajibu wa kukurudisha katika mstari. Kwa hiyo hupaswi kuniomba radhi. Ni mapungufu ambayo yamejitokeza, na sisi binadamu nadhani ni majaribu tu ambayo yalikukuta. Yote na yote ndio yashatoka tena.
Ni kweli unachokizungumza, na nimeamini usemi ule wa kale wasema mwana wa muhunza sipo sana basi huvukuta. Mimi nimefurahi sana kuwa na mtoto mwerevu na mtoto ambaye anayejitambua kama wewe, kwa sababu njia nilikuwa ninapita.
Naam. Naam. Pole baba, lakini yote na yote kwanza tuseme tumshukuru Mungu. Lakini mimi furaha yangu hasa kukuona baba, nimekutoa katika mikono ya yule mwendawazimu, yule fedhuri, kwa sababu kiukweli ulikuwa katika hali mbaya baba, ulikamatika sana, hukuwa unamsikia mtu yoyote zaidi ya yeye tu. Kiukweli nilikuwa natoka na machozi sana kufikiria babangu uko katika kipindi kigumu sana, lakini saizi na furaha babangu kukuona sasa hivi unajitambua, umerudi kwenye hali yako. Tumshukuru Mungu.
Kwa hilo baba umefanikiwa, kwa sababu pale tayari nilikuwa nimeshakiingia kiama kasoro baragumu tu.
Naam.
Ule mtihani alikuwa ananikutana makubwa. Kuyazungumza hapana, basi mpaka yeye nisikia vibaya, mwili wote unasisimka. Kile kiama kasoro baragumu. Nashukuru mpaka dakika sasa hivi ile hali kunitoweka na kuweza kukaa katika mstari. Tafadhali nakuomba sana mwanangu, niko chini ya miguu yako.
Wala usijali.
Mimi binadamu kama binadamu wengine, kwa sababu kupotea kwa mwanadamu ndiyo ukamilifu wake. Hakuna binadamu aliyokamilika. Iwapo kama nitakuwa napotea, basi usisite kuniweka kitako na kunieleza kadiri kile kinachojiri. Nimejifunza vitu vingi. Jambo lote nitakayo kulifanya wajibu tushauriane, kwa sababu sote sio ni watoto wa kiume.
Wala baba usijali. Yote na yote yameshatokea, yawe yamepita. Sema mimi najiuliza, maana babangu nafahamika kwa ucheshi, kwa mambo mengi. Unajua wewe ni mjanja mjanja na jamii nzima inajua mjanja. Sasa nawaza babangu kilimkuta nini? Yaani ilikuwaje akaingilika kiwepesi kiasi kile? Lakini
Ndio dunia. Kwenye urembo kuna ulimbo.
naam sahihi.
Nilifikwa pabaya.
Naam.
Nilifikwa pabaya. Kosa jitihada zako. Sasa sijui ingelikuwaje, sijui hivi, sijui nishabakia mifupa tu au sijui.
Mimi tushukuru, lakini ilikuwa ni wajibu wangu baba, kwa sababu ndio tuko mimi na wewe tu. Sasa nisipokuangalia wewe ni muangalie nani? Maana sisi kwa mfano tunaambiwa pepo zetu ziko kwa wazazi. Nisipokuangalia wewe hata swala zangu zinakuwa ziswi. Kwa hiyo mzazi ndio mtu namba moja kumfuatilia. Kwa hiyo nilikuwa katika wajibu wangu
Nashukuru mwanangu umefanikiwa katika hilo, kwa sababu kila mwenye kukosea hao ni kosa lake, ila baada ya muda ndio ufahamu mtu humjia.
kabisa.
Basi mimi nashukuru mwanangu kwa hilo.
Nashukuru baba.
Kadiri nitakapokuwa nakosea, kwa sababu ni mja kama waja wengine, nasikia njaa kama nasikia watu wengine, usiache kunipambania.
Naam. Sawa.
Sijesha kuumbwa. Lazima nitakuwa na mapungufu mengi, kwa sababu mwanadamu kadiri anavyokosea ndio yani tuseme ndio ukamilifu wake.
Ndio, ndio.
Usipokosea wewe bado hujakuwa mkamilifu.
Kabisa baba.
Sonia, wewe unisikie vizuri? Au masikio kumetia pamba? Kana kwamba unisikii. Sasa nenda kwa kikagosi mwenzio kamwambie kwamba alichokitaka amekipata. Aende kwa babake akalale naye
Mbona matusi?
yeye. Aliona faidi.
Kwanza mimi maneno hayo unaoniambia mimi yananihusu nini?
Wewe ndio bwana wako?
Kwa hiyo kama bwanangu
Ndio mfikishie taarifa.
na sijua kama wewe mshirikina mchawi nani?
Yaani hujui kama mchawi amjua mchawi mwenzie? Alafu nyie ndio wale watu ambao mnakaa nyumbani mna vipaji vya kufitinisha watu.
Nani sasa kufitinishe wewe? Wewe shoga yangu mchawi mshirikina, na ndio maana umeachwa. Sijui unaelewa? Kwa makasiriko yako usituletee sisi. Na kama umenisimamishia kwa ajili ya mambo hayo, naomba unitoe.
Wewe unajichukuliaje kwanza?
Niache.
Huyo chunga unamwona bwana mwenyewe.
Ndio bwana.
Na nalo ulitaka utalipata safari hii.
Chunga. Simama kwanza. Nimekutana na huyo mama yako.
Kafufuka?
Sipili.
Ah. Nikajua mtu wa maana ehe. Anataka nini?
Alichonifanyia huko barabarani. Sina tamu naye.
Kafanyaje?
Maneno alionipa. Hey.
Wewe uliachana naye. Yule ana makasiriko, tena makasiriko ya dunia nzima. Yaani ukikusanya dunia nzima ana makasiriko jinsi nilivyomfanyia. Kwa hiyo achana naye. Yule anadhani sasa hivi yake matusi tu. Atakutukana, atakufanyaje? Wewe msamehe.
Kweli?
Kabisa, ni kwa sababu unajua sasa hivi mimi nina furaha. Na ndio maana huu mguu ilikuwa ni kwako. Ilikuwa siku nzima kwa ajili ya burudani. Nikasema mimi leo na Sonia wangu.
Kweli? Basi tuende mzangu.
Usijali.
Twende.
Sasa nataka kujua. Maana ndo ushakaribia nyumbani. Na leo na nimeshakwambia nataka raha. Hiyo mechi ikapigwe kwako au tuishie tu hapa hapa?
Tuishie hapa hapa.
Hapa hapa.
Na mimi leo siondoki.
Haina tabu, mimi unajua.